Online Madrasa Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, bila shaka muko salama. Kwanza shukran kwa kila mmoja ambaye anaendelea kutufuatilia kupitia Tahfidhi Online Madrasa. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Naam, leo tumekutana leo hapa katika darasa yetu hii ya mutawasita, na insha Allahu taala tutakwenda kujifunza kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya, kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya ukura, I mean, kitabu cha pili. Nafikiri mwaka jana kwa nyinyi mutawasita tulikisoma kitabu cha fiqh, juzuu la kwanza, juzuu la pili, I mean juzuu la kwanza tukaimaliza, tunaingia juzuu ya pili. Naeleweka vizuri eh? Aya, juzuu ya pili katika hiki kitabu, katika kitabu hiki juzuu ya pili ni insha Allah taala tutakwenda kujifunza kuanzia hapa, tutakwenda kujifunza mambo ya wajib na kadhalika. Haya, kitabu nafikiri kinaonekana, lakini pia nimetuma katika group zenu hapo, naweza mkafungua na mkakipitia vizuri. Haya, tunaanzia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kam ahkamul Islam? Ni hukumu za Uislamu ni ngapi? Ni ngapi hukumu za Uislamu? Ahkamuhu khamsatun, hukumu za Uislamu ni tano. Alfaradh, ya kwanza ni faradhi, wa sunna na sunna, walmubah na mubah, walharam na haram, makruhu na makruhu. Mal faradh, ni nini maana ya faradh? Huwa alwajibu fi'luhu, hiyo ni kitendo ama ni jambo ambalo ni la lazima kulifanya. Fa idha fa'alahu almukallafu, wakilifanya wenye kuwajibika kulifanya, yanalu thawaban, basi hupata thawabu. Wa idha tarakahu, na kama hawakulifanya, yanalu iqaban, ndiyo hupata dhambi. Kwa maanake jambo la faradhi ni jambo la wajibu ambalo fi'iluhu, kulifanya ni wajibu. Sasa wakilifanya wale mukallafuni, yani wale ambao sheria imewataka wafanye. Wakilifanya wana nini? Wanapata thawabu, na wakiacha wanapata adhabu. Hiyo ndiyo wajibu. Kam nau'am alfaradh? Faradhi zipo za aina ngapi? Nawaani, faradhi zipo za aina mbili, ainin wa faradhu kifaya. Kuna faradh ain na faradh kifaya, kwa maana kwamba ya kutoshelezana. Yani faradh ain ni ile faradhi ya mmoja mmoja, na faradh kifaya ni ya watu wote, ambayo hii akifanya mmoja basi thawabu zinawaendea, ama wanakuwa wanatoka katika madhambi, si ndio? Watu wote. Tutakuja kuona mal faradhul ain, mal faradhu ainun, faradhi ya mtu mmoja mmoja ni ipi? Asema huwa alwajibu fi'luhu, hii ni aina ya faradhi ambayo ni wajibu kwa kila nini, ala kulli mukallafin, ni wajibu kuifanya kwa kila ambaye ni wajibu kwake kuifanya. Kasalati, kama swala, wasiyam na saumu. Hii vyote ni vitu vya lazima, yani ni wajibu mtu kuweza kuvifanya kwa kila ambaye sheria imemtaka afanye. Mal faradhul kifaiyu, ni ipi faradh kifaya? Ni ipi hiyo? Anasema huwa alwajibu fi'luhu, hii ni aina ya faradhi ambayo ni wajibu kuifanya ala jamii almukallafina, kwa Waislamu wote, yani kwa wale ambao wamefanyiwa taklifu, yani ambao ni lazima kwao kuifanya, ndio. Wa idha faalahu, na watakapokuwa wameifanya, ama itakapo, wa idha faalahu, na akiifanya, wahidun minhum, mmoja kati ya hao, sakata anil baqina, basi si ndio, wengine huondokewa na wajibu huo, yani huondokewa na ulazima huo. Kasalati aljanaza, kama vile swala ya mayiti. Kwa swala ya mayiti ni faradhun kifaiyun. Kwa nini imeitwa faradhu kifaya? Kwa sababu inatosheleza kundi fulani la watu wakifanya, basi wengine hata kama hawajafanya hawapati dhambi, ndio eh? Ingawa ni muhimu kuifanya, ila mtu kama hajaifanya hapati dhambi. Naeleweka vizuri eh? Kama kwa mfano kama swala ya janaza, mtu kuifanya manake anapata thawabu, na kundi fulani likifanya watu wengine wanaondoka katika wajibu huo, kwa maana kwao inakuwa sio wajibu, sio lazima kufanya. Naeleweka vizuri eh? Masunna. Tunahamia kwenye kipengele kingine. Nini maana ya sunna? Sunna asema al-amru al-mustajab al-mustahabu, asema ni jambo linalopendekezwa fi'luhu, kufanywa kwake. Faman fa'alahu yanalu thawaban, akilifanya mtu hupata thawabu. Faman tarakahu la yanalu iqaban, na atakayeliacha basi hapati adhabu. Lakini katika hii sunna pia kuna sunna muakkadun na sunna ghairu muakkad, yani kuna sunna ambayo ni imekokotezwa kuifanya na kuna sunna ambayo sio lazima kuifanya. Mfano sawa sawa, mfano kuswali rakaa mbili tahiyatul masjid. Hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameikokoteza na ameikuwa akiifanya mara kwa mara, ndio eh? Sunna kwa wanaume kufuga ndevu ni sunna ambayo ni muakkadun, imekokotezwa. Kwa hiyo maanake mtu asipofanya hivyo anaweza akaingia katika madhambi. Kwa hiyo pia sunna pia yenyewe pia imegawanyika. Kwa hiyo anasema sunna ni kitu ambacho ni mustahabu, kinapendeza kukifanya, mtu akikifanya anapata thawabu, wa man tarakahu la yanalu iqaba. Lakini mtu sasa hapa asitake advantage kwamba mimi nikifanya sunna napata thawabu, kwa hiyo sifanyi hiki kitu, achana nacho. Hapo unakuwa umepata nini? Pata madhambi. Mfano kama kufunga Jumatatu na Alhamis, hii ni sunna. Kwa maana mtu akiacha hapati dhambi, akifanya anapata thawabu. Lakini kuna sunna zingine zimekuwa zinakaribia wajibu, ambazo mtu akiziacha kuzifanya Anakuwa anaingia katika makosa. Naeleweka vizuri eh? Haya, mal mubah tutakuja kujifunza inshallah mbele huko katika vitabu vingine. Mal mubah, nini maana ya mubah? Mubah huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu, ni jambo ambalo mtu anaruhusiwa kulifanya, watarkuhu, ndio eh? Au kuliacha, anaweza akalifanya ama akaliacha. Fala thawaba fihi wala iqab, halina thawabu wala adhabu. Hii ni jambo ambalo yani linaruhusiwa kulifanya. Naeleweka vizuri eh? Yani kwamba ni jambo ambalo mtu anaruhusiwa kulifanya, akilifanya hapati thawabu wala hapati dhambi. Mal haramu, nini maana ya haramu? Asema huwa alwajibu tarkuhu, ni jambo la lazima kuliacha. Faman faalahu, atakayelifanya, yanalu iqaban, ndiyo anapata madhambi. Waman tarakahu, na atakayeliacha, kwa maana atakayelifanya anapata madhambi. Waman tarakahu, na atakayeliacha hilo jambo, yanalu thawaban, anapata thawabu. Kasharbil khamri, mfano kama mtu kuacha kunywa pombe, mtu anapata nini? Thawabu, mtu atakayefanya. Kwa hiyo manake hii ni vice versa ya waji ya faradh. Haram ni vice versa ya faradh. Kwa hiyo faradhi ni kwamba ukifanya unapata thawabu na ukiacha unapata dhambi, ila haramu ukiacha unapata dhambi, amini ukiacha unapata thawabu na ukifanya unapata dhambi, si ndio? Afwan, kama nimechanganya. Yaani haram, kumekucha jamani, asubuhi mambo yashakuwa mengi. Haram ni kitu ambacho ukikifanya unapata madhambi na ukiacha unapata thawabu. Ila wajibu, I mean, what you call it, faradh ni kitu ambacho ukikifanya unapata thawabu na ukiacha unapata dhambi. Mal makruhu, nini maana ya makruhu? Tumeona huko juu. Makruhu ni nini? Anasema wal mustahabu tarkuhu, ni jambo ambalo linapendekezwa kuachwa. Faman tarakahu, atakayeliacha, yanalu thawaban, anapata thawabu. Waman faalahu, na atakayelifanya, yanalu iqaban, ndio anapata dhambi. Mfano kuvuta sigara. Unajua kuvuta sigara na wenyewe wana ushahidi wao eh. Siwachukulie poa eh. Bwana, wana ushahidi wao na wenyewe bwana. Utasikia sigara ni makuruhu. Sasa muulize nini maana ya makuruhu? Ukiona leo mtu avuta sigara, muulize bwana, sigara hii ni vipi? Mbona unavuta? Ah, sigara ni makuruhu bwana, shehe wangu bwana. Ah, sawa, nini maana ya makuruhu shehe? Si ndio bwana eh? Nini maana ya makuruhu maalim, ustaz, shehe, ustadh, sheikh. Unakuta mwingine anavuta sigara swala tano. Bwana shehe vipi sasa? Sigara vipi? Ah, sigara shehe wangu makuruhu. Ah, hebu niambie makuruhu maana yake ni? Ah, makuruhu shehe wangu jambo ambalo ukilifanya unapata haupati thawabu wala dhambi. Mwambie sasa wewe umechanganya shehe. Wewe unazungumzia mubaha. Hapo unazungumzia nini shehe? Mubaha. Makuruhu ni mustahabu tarkuhu, ni vizuri ukaacha. Faman tarakahu yanalu thawaban, atakayeliacha jambo hilo anapata thawabu na atakayelifanya anapata dhambi. Eleka. Kwa hiyo mwambie bwana, bwana, acha mambo yako. Acha mambo yako bwana shehe. Ukifanya hivi unapata thawabu, na ukiendelea kuvuta sigara, kuvuta mirungi, unatafuna mchicha, pata dhambi bwana. Haya, at-tahara, nini maana ya tahara? Sema matahara, nini maana ya tahara? Matahara ndio eh? Nini maana ya tahara? Tahara anasema hiya fi'lu ma la tasihhu salata illa bihi, ni kitu ndiyo ama ni kitendo ambacho swala haisihi ila Kwa kukitekeleza hicho kitu. Ka izalati najasata annajasati, kama vile kuondoa najisi, wal istinjai, na kufanya istinjai, walwudhui, na kutawadha, walghusli, na kuoga, watayammum, na kutayammamu. Ma wasailu tahara, ndio vifaa gani vya kujitaharisha ama vifaa vya kutaharisha ni vipi? Vya kujitaharisha navyo ni vipi? Yani vitu gani ambavyo vinaweza vikatumika kwenye kujitaharisha? Asema almau, kama vile maji, waturabu, na udongo, walhajaru, na nini, jiwe, wadabghi, yani sabuni, yani kudabghi. Dabghi ni kusafisha ngozi, wasabuni, sabuni, ndio Sabuni inaweza ikatumika kwenye kujitoharisha. Malmau alladhi yajuzu bihi tathiru. Swali ni maji yapi ambayo yanafaa kujitoharisha nayo? Jibu ni kwamba huwa kullu ma nazala minas samai, kila maji yaliyoteremka kutoka mbinguni, au nabaa minal ardhi, ama yatokanayo ardhini, ama yaliyotoka ardhini, walam yakun mutanajisan wala mustamila, ambayo hayajatumika na wala hayajachafuliwa na nini, na najisi. Walam yakun, na hajakuwa mutanajisan, ni yenye kunajisiwa na najisi, wala mustamilan, wala yenye kutumika. Mfano mtu maji ameyafulia alafu uje utawadhe, sio hivyo. Mtu maji amepikia, ameoshea dagaa, ameoshea nguru, Kisema nguru hapa kuna watu nawatikisa. Mtu ameoshea nguru alafu utawadhe. Bana. Mtu ameoshea papa alafu hayo maji utawadhe. Ameoshea mihogo, bana, alafu hayo maji utawadhe, haifai. Malmaul mutanajisun, ni yapi maji yaliyochafuliwa? Huwal maul qalilu, haya ni maji madogo ama machache, alladhi waqa'at fihi najasa, ambayo yameangukiwa najisi. Malmaul musta'milu, maji yaliyotumika ni yapi? Huwal maul qalilu almusta'malu, haya ni maji machache yaliyotumika nini? Fi raf'i hadathin au izalati najisin, yaliyotumika katika kuondoa hadathi au kuondoa najisi. Mfano maji hayo hayo umefulia nguo za mtoto alafu unataka utawadhe, sio. Malmaul qalilu, maji madogo ama machache ni yapi? Huwa duna alqullataini, hayo ni maji ambayo yapo chini ya kiwango cha kulla mbili. Tutakuja kuona nini maana kulla mbili, eh? Haya, malmaul qalilu, maji madogo, malmaul kathir, maji mengi ni yapi? Huwa balagha alqullataini fa akthar, hayo ni maji ambayo yamefikia ujazo wa kulla mbili ama zaidi. Mal qullataini, kulla mbili ni zipi? Qullataini ni zipi? Asema qullataini ibaratun an, qullataini ni takriban asema an aqatan takriban au miqdaru ma tasaatun bi birkatun ma'in murbi'atun tulaha dhira'un wa rub'un dhira'in wa 'ardaha wa 'umqaha kadhalika. Anasema kullataini ni takriban, yani ni maji ambayo ni takriban 148, si ndio? Yani ni maji ambayo ni takriban lita 148, ni lita 148 au miqdarun. Okay, wait. Haya, wait. Haya, anasema alqullataini ibaratun, qullataini ni ujazo Ambao ni 148, si ndio eh? Ni ujazo wa takriban 140, au anasema ma tas'atu birkatun ma'in murbi'atun tulaha dhira'un, kwa maana kwamba au ni kiwango cha maji ambacho kinachotoshea kwenye dimbwi la mraba nini, mir'atun tulaha dhira'un wa rub'un, dimbwi la mraba dimbwi la tunasema kwamba dimbwi la mraba ambalo lenye urefu wa dhiraa moja wa rubu na robo, wa ardhaha na upana, wa umqaha kadhalika, kwa maana upana wake unakuwa dhiraa moja na robo na kina chake pia inakuwa ni hivyo hivyo. Sasa kulla tukisema kwa tafsiri ya kawaida, kwa maana kwamba ni hii tunasema ni kipimo, si ndio? Ni kipimo cha maji, yani katika upande wa fiki tunasema hiki ni kipimo cha maji sawa sawa, ambacho kinatumika kutofautisha kati ya maji machache na haya ni maji mengi, sawa sawa eh? Ehe. Kwa kipimo cha sasa tunajuaje? Ni tunasema kwamba ni takriban lita 148 mpaka 150 kwa baadhi ya wanawachuoni. Naeleweka? Sasa kwa nini tunafanya hivi vipimo kujua haya maji ni machache ama maji haya ni madogo? Lengo kubwa ni kuweza kujua kwamba haya maji bado ni tahara au sio tahara. Mfano, kama rangi itakuwa haijabadilika, harufu ipo vile vile, ladha, basi haya maji yanaendelea kuwa ni tahara. Lakini maji yakiwa chini ya hizo lita ambazo zimetajwa hapo huhesabiwa kuwa ni maji machache, na pia huweza kuchafuka haraka. Unajua maji lita 100 ni karibu, ni mengi sana of course, si ndio? Yeah, ni maji mengi ambayo ukiweka hata juisi inakuwa hata ile kubadilika kwake ladha yake pia inakuwa si rahisi kubadilika eh? Mfano, kwa mifano ya sasa hivi tunaweza tukasema mtu akawa na ndoo au beseni, yani ameijaza maji, hii tunasema ile ni chini ya kulataini, kwa sababu ndoo moja ina lita ngapi? Labda ile ni lita 20, ile bado ni chini ya kulla mbili. Kwa maana kikiingia kitu mule, yale yanahesabika ni kama maji machache, ambapo ikawa imebadilisha rangi, imebadilisha harufu na ladha, inakuwa ni maji machache. Lakini mfano mtu akapata lita 20, amina lita 100, manake huyu tunasema kwamba tunamhesabia huyu ni yupo katika kiwango cha maji kwa mujibu wa fiki ya kitabu hiki, manake yupo katika kiwango cha maji ambayo ni mengi, maji ambayo sio machache. Kwa hiyo anasema mwandishi kullataini ni ibaratun, kullataini ni ibaratun an litran takriban au an aqatan takriban, yani ni takriban lita 148 au miqdarun ma tasauhu, sasa ndio, au kiwango cha maji ambacho kinachotoshea nini, birakatun ma'in, si ndio, ambacho kinatoshea kwenye nini, dimbwi la maji, ambalo dimbwi la maji hilo kipimo chake nini, murbi'atun tulaha dhira'un wa rub'un dhira'un, kwa maana kwamba kiwango cha dimbwi ambalo urefu wake, urefu wa mraba, si ndio, urefu wa mraba inakuwa ni dhiraa moja na robo, si ndio, wa ardhaha, na upana wake unakuwa dhiraa moja na robo, wa umqaha kadhalika, na kina chake kwenda chini pia iwe dhiraa moja. Kwa hiyo upana uwe dhiraa moja na robo na urefu uwe dhiraa moja na robo, na si ndio eh? Na pia kina cha chini, si ndio eh? Kina cha chini pia iwe dhiraa moja na robo, sawa sawa eh? Ehe.
Sasa nini maana ya dhiraa moja na robo? Dhiraa moja na robo actually tunaweza tukasema ama tunaweza tukaipima vipi? Ni kama sentimita au dhiraa moja tunaweza tukasema ni kama sentimita 47 mpaka 50, si ndio eh? Kwa hiyo manake, na katika upande wa dhiraa katika upimaji, nafikiri watu baadhi mmesoma shule hapa, ni tunaweza tukasema ni sentimita 11 mpaka 12. Kwa hiyo tukisema dhiraa moja na robo ni sawasawa kama na sentimita 47 mpaka 62, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo dhiraa moja inaanzia kuanzia sentimita, yani kama unachukua rula, najua rula eh? Kama unachukua rula unapima umbali wa sentimita 62 ama umbali wa sentimita 60 na kuendelea, I mean kuanzia sentimita 57 mpaka 62, hii tunaita ndio dhiraa moja na robo. Kwa hiyo utake kupima kiwango cha maji kwamba haya maji ni kulataini, ama kwa kipimo cha upimaji wa rula kwamba yamefikia kiwango hiki, kiwango sahihi, maana yake chukua rula yako, pima urefu wa sentimita 60 kuanzia 57 mpaka 60, sababu kama tulivyosema kwamba dhiraa moja ni sawa na sentimita 46 mpaka 50. Kwa hiyo maana yake robo ya dhiraa ni sentimita 11 mpaka 12. Kwa hiyo kama sentimita hizo maana yake tukizijumlisha, maana yake sentimita moja na robo ni sawa na kuweka urefu wa rula kuanzia sentimita 57 mpaka 62. Hapa kidogo mliokimbia mahesabu naanza kama kuwachanganya changanya hivi, ndio? Kwa hiyo dhiraa moja ninasema kwamba ni urefu wa mkono. Tukitoka katika mambo ya rula, maana vichwa visije vikachanganyikiwa, tutoke katika mambo ya sentimita, tutumie mambo yetu ya mikono. Tunaweza tukasema dhiraa moja ni sawasawa na kuhesabu urefu wako wa mkono, au tukisema dhiraa moja na robo ni sawa mkono unaongeza na kidogo. Kwa hiyo mkono wako wote huu unaupima, alafu ongeza na kidogo, pengine labda pengine mpaka hapa, kuanzia kwenye vidole, I mean kwenye vidole mpaka hapa katikati, ama robo yake ya hicho ndio kipimo cha kawaida. Kwa hiyo ukiingiza mkono wako alafu ukazama wote, ukaona unaendelea mpaka pengine unakaribia kushika kichwa, kama unagusa pengine urefu wa kwenda chini, kina cha chini, manake hayo ni maji ambayo tunaweza tukasema ni kula taini, ndio eh? Kwa hiyo katika upande wa dimbwi tunaweza tukasema kwamba tuhesabu sentimita 60 kwenda chini, upana pamoja na urefu. Hiyo itakuwa imetupa usahihi wa kujua haya maji ni kullataini ama sio. Pia tukajifunza kitu an-najasat. An-najasat nini maana ya an-najasati? Nasema hiya damun, hiyo ni damu, walqaihu na usaha, walqaiu matapishi, walkhamru pombe, walkalbu umbwa, ni umbwa au mbwa, mbwa, walkhinziru na nguruwe, walabanul hayawani na maziwa ya mnyama, alladhi ambaye la yu'kalu lahmuhu, ambaye haliwi nyama yake, wama khurija minasabilaini, si ndio eh? Ama wama kharaja minasabilaini, na kile ambacho kinachotoka katika moja ya njia mbili ama sehemu mbili za haja ya mwanadamu. Illa almaniyu fa innahu tahirun, isipokuwa manii, basi hayo manii ni tahara. Walmaitatu wa sha'raha, na pamoja na mayiti, kwa maana kwamba mzoga na nywele zake, wa azmaha, ndiyo na mifupa yake, illa isipokuwa maitatul adamiyu, isipokuwa maiti ya mwanadamu, wa samaku na samaki, wal jarad na nzige, hawa wote sio najis. Sawa sawa jamani. Naam. Kwa usiseme kwamba umemshika maiti ambaye ni mwanadamu basi wewe ushatoka udhu, hapana.
Kwa hiyo najisi, listi ya najisi ni hizo hapo. Kaifa tatuhuru najasat, ni namna gani sasa hizi najisi zinasafishwa? Yughsalu mahalluha, kwa maana panasafishwa pale ama panaoshwa ile sehemu ile, bilmai tahuri, kwa maji tahara, hata tazulu, mpaka iondoke, tazula, mpaka iondoke, raihataha, ile harufu yake, walaunuha, na ile rangi yake, wataamaha, na ladha yake, illa najasatil kalbi wal khinziri wa jalda almaita, isipokuwa najisi ya mbwa, nguruwe na ngozi ya mzoga. Hizi zina namna yake ya usafishaji. Sawa? Kwa hiyo maana yake mfano sehemu imekudondokea, imekumwagikia pombe, yaghsilu mahalluha bilma'i tahur, unaosha, tunasafisha sehemu mpaka, isipokuwa khinzir na jaldul maita, hii na namna yake nyingine ya uoshaji. Tuone hapa kaifa tathuru ama tutharu najasatul kalbi wal khinzir. Sasa najisi ya mbwa na nguruwe husafishwaje? Yuksalu mahalluha bilma'i sab'a marratin, namna yake kuoshwa ni kwamba huoshwa mahali pake kwa maji nini, 7 times. Ihdahunna biturabin, na mojawapo inaoshwa kwa udongo. Kwa unaweza ukaosha mara sita ama ya saba ikawa udongo, amini ukawa maji, amini kwa udongo, si ndio? Ama ya kwanza alafu ya mwisho udongo. Lakini mapendekezo ni kwamba unaanza na maji, amini unaanza na udongo alafu unakuja unasafisha, kwa sababu huwezi ukaweka maji alafu unakuja unasafisha udongo. Kaifa yutaharu jille jalle, anasema kaifa yutaharu, si ndio? Jildul maita, ngozi ya mzoga husafishwaje? Mzoga yutaharu bidabghi, husafishwa kwa kudabghi, yani kwa kuitengeneza ile ngozi. Dabghi ni kuitengeneza ile ngozi, yani kuiosha nini nini, unaweza ukaitumia katika matumizi mengine, kula kadhalika. Kwa hiyo ngozi ya mzoga ukiigusa, maanake utahara wake ni kuisafisha ile ngozi. Ngozi ya mzoga inasafishwa, si ndio bana? Inasafishwa kwa kuifanyia dabgh. Dabgh ni kuitengeneza, kuiweka vizuri, na inatumika katika matumizi mengi. Kuna wengine wanatengeneza mpaka madaftari, sijui wengine chakula, ngozi ya ng'ombe mfano. Haya, al-istinja'u, nini maana ya istinja? Kustanj. Mal istinja, yani istinja anasema huwa ghaslu sabilaini, ni kuosha sehemu mbili, bilmai, sehemu mbili za kutolea haja kwa kutumia maji, liizalati khariji minhuma, ili kuondoa kilichotoka, si ndio, katika hizo sehemu mbili, kalbauli, mfano haja ndogo, ama ghait, ama haja kubwa. Sinu suala anasema hali yajuzu listinjau bilhajari, je, yafaa kujisafisha ama kustanji kwa kutumia jiwe? Anasema ndiyo, yajuzu listinja bi thalathati ahjarin hatta tazula najasa, inafaa mtu kustanji kwa kutumia mawe matatu, ndiyo, mpaka hiyo najisi iweze kuondoka, minal mahal, iondoke pale sehemu ile sehemu. Lakini je, kama mawe matatu hayatoshi, ongeza mawe matatu. Sio kwamba ndiyo kikomo, ila uanzie mawe matatu, usitumie mawe chini ya matatu, ila unaweza ukatumia matano, 7, 10, si ndio? Lakini usianzie chini ya matatu. Haya, furudhul wudhui, twende katika faradhi za udhu. Sawa sawa, eh? Haya. Kuna mmoja anasema, anauliza, je, inafaa kujisafisha kwa tishu?
Tunasema kwamba inafaa, ndiyo inafaa kujisafisha mtu kwa tishu. Tishu ni karatasi, na katika Uislamu hii tunairifaa ni kama istijmar. Kwa hiyo inafaa tishu badala ya maji, na lakini kuna masharti. Sharti la kwanza itumike kwa maana kama ni tishu basi itumike tishu ambazo ni ambayo tutasema kwamba itumike tishu ambayo inajulikana kweli ni tishu yenye uwezo wa kumsafisha mtu, lakini inatakiwa iweze kusafisha vizuri mpaka najisi iondoke, kwa maana isiwe imebaki athari yoyote. Lakini pia mtu aweze kutumia walau aweze kujisafisha mara tatu au zaidi, lakini idadi isipungue mara tatu. Na hatua nyingine ama sharti lingine, isiwe imeenea sana, yani katika nje ya sehemu ya kawaida, kwa maana kwamba ahakikishe amesafisha vizuri. Lakini itumike hii tishu kama sehemu ya dharura, kwamba maji hakuna, si ndio? Kwa sababu leo huwezi ukatumia ukafanya istijmar alafu maji yapo, sijui naeleweka vizuri eh? Yani itumike hii kama maji, yani kama kuna dharura, maji hakuna na nini, kwa sababu bora zaidi ni kutumia maji katika istinja, ndio eh? Kwa mtu anaweza aidha akatumia tishu alafu akaja kufuatisha na maji, ama kama hakuna sehemu maji, basi aweza akatumia tishu kuhakikisha anajisafisha vizuri. Kwa vyote vinafaa, lakini tishu itumike katika babu dharura. Yaani mtu isiwe kama kawaida yake kwamba siwezi kujigusa. Acheni mambo ya uchafu, mambo ya uchafu hayo. Tabia za wazungu hizi zimekuja kutuharibia mifumo yetu. Bana. Haya, twende katika faradhi ya udhu. Kam furudhu lwudhui, ni zipi faradhi za udhu? Faradhi za udhu ni zipi? Ni ngapi? Anasema furudhu sita, faradhi zake ni sita. Al-awwal, ya kwanza, an-niyya, kuwa na nia, inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso. Swala la nia tunajua kwamba mahali pake ni moyoni, halina shaka hilo. Ya pili ni ghaslul wajhi, kuosha uso. Ghaslul yadaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo. Alafu nini? Mashu baadhi rasi, kupaka maji sehemu ya kichwa au sha'rihi, nywele zake. Ghaslu rijlaini ila alka'baini, ya tano hiyo, kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo. Ya sita, taratibu, kufanyia mpangilio. Sunna za udhu, sunna za udhu ni sunnat kathiratun, zipo nyingi, lakini mojawapo ni tasmia, kusema bismillah kabla hujaanza udhu. Wa ghasl kaffaini, kuosha viganja viwili, si ndio eh? Kabla idkhalihima, amin, kuosha mikono miwili ama vitengele viwili vya mikono kabla ya kuingiza katika maji. Wasiwak, kuswaki. Walmadhmadha, kufanya madhmadha, yani kusukutua. Istinshaq, kufanya istinshaqi kwa maana kwamba kuvuta maji puani. Wa mashu jamiu rasi, na kuosha kichwa chote ama kupaka maji kichwani. Wa bahsul udhunaini dhahirihima batinihima, kupaka maji masikio kwa maana nje na ndani. Wa takhlilu lihyati alkathifa, ndio kupitisha vidole kwenye ndevu nzito nzito, ndevu nyingi nyingi, kupitisha vidole mule, kuingiza vidole. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, kuanzia kulia kabla ya kushoto. Watathlibu, na kuosha mara tatu tatu. Walmuwalahu, na kufuatiliza bila kukatisha. Waduau ba'dahu, kuomba dua baada ya udhu.
Ndiyo bwana eh? Naam. Naomba leo tuishie hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tukija tutaendelea na waqidhul wudhui biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naomba kama kuna mtu mwenye swali aulize. Kama kuna mtu mwenye swali basi aulize, lakini kama hakuna basi tufikie tamatamat. Nashukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala waongoze na walipe kila lenye kheri. Nafikiri somo la tafsiri tutasoma kesho insha Allah taala. Leo nimechoka, toka saa 10 nipo hapa, kwa hiyo naomba insha Allah taala tuweze kusoma kesho. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi al-majda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli adh-dhulmata idha sadat.